Okay. Naam, karibu katika sehemu ya 5 ya Love and Secret, na hii hapa sote The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Kama unapiga simu kutokea nje ya nchi basi ni vyema ukaanza na kodi ya +55. Baada ya hapo endelea na 713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea Magic Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 5 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Okay, moja kwa moja hadi club ambako yuko Tukje pamoja na Sevda. Watoto warembo, watoto walioumbika, watoto wenye shepu zao hapo huku. Shida zote wanaweka mfukoni hapa. Watu wanarudi rumba ile mbaya. Aha. Mara simu ya Sevda ilianza kuita.
Alo Sinan?
Halo, Sinani?
Neden kapalı telefon?
Mbona simu yako lizima wewe? Dada.
Ne oldu?
Nini kimetokea?
Bana 100.000 lira
Dada, wanataka lila karibia 1000. Sijui hata nitapata wapi.
götürmezsen.
Yale madawa ambayo baba ameyatupa chooni, wamesema wataniua kama nisipopeleka hela.
Ne diyorsun sen?
Unasemaje?
Götürecek.
Nani atakuua?
Neredesin sen, bana yerini söyle.
Niambie upo wapi?
Yürüm adamlar.
Alafu nani ambaye anasema atakuua kila wakati?
İnsanlar değil ki bunlar.
Dada, ni ngumu kuzungumza nao. Sinani? Ni akina nani hao?
Dur soruyorsun.
Niambie basi. Dada, watu hawana huruma. Yaani hawezi kukusikiliza kabisa, ni mkatili sana.
Tamam.
Okay.
Sen sakin ol.
Niambie uko wapi?
Getireceğim parayı.
Nitakuletea hizo hela. Anasema atapeleka hela wakati hana senti kipande kwenye mkoba wake. Nguo alizovaa ni za Tukja. Wewe hiyo hela utatolea wapi? Lila 1000 sio kitu kidogo eh. Lila ni fedha za Kituruki hizi.
Ben nereden bulacağım bu parayı?
Mimi nitapata wapi hela hizi jamani? Tukja alimuona kwamba Sevda yuko sawa. Kila mtu matatizo yake, wakati wengine wanarudi rumba, Sevda anawaza atapata wapi fedha. Alikuwa kama vile amevurugwa hivi. Na huu ndio ule wakati ambapo unajikuta umeingia kwenye mambo ambayo yasiyofaa. Yaani kwenye kuiba ni hapa. Umalaya utafanya hapa. Kazi yote haramu huwa inafanyika kipindi kama hiki. Yaani unakuwa na shida ambayo unahitaji fedha ya haraka, alafu huna namna nyingine ya kuipata. Ndio maana usimlaumu mtu kwa sababu malaya. Muulize kwanza tatizo gani. Usimlaumu mtu kaiba, cha kwanza muulize tatizo gani.
Sevda!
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 Sevda vipi?
Ne oldu?
Mbona unaonekana uko hivyo? Kuna tatizo ama? Sinani. Sinani amenipigia simu.
Diyor 100.000 lira.
Amesema kwamba watamuua kama akishindwa kupeleka lile 1000.
Öldürecekler ya kim?
Wakina nani atakao muua hao?
Diyorum.
Mimi siwajui.
Pilot diye bir...
Anasema sijui piloti.
Mı?
Piloti? Ndio jina gani hilo?
Nasıl bir isim o?
Mimi sijui, mimi ninachotaka nipate lila la 1000.
Bırak şimdi kim?
İyi de nereden bulacağım?
Lila 1000 napata wapi ndugu? Hata lila 10 tunashindwa kupata hapa. Hizo lila 100,000 tunazitolea wapi sisi?
Babandan istese?
Babako amemwambia?
Babam mı?
Baba? Baba hawezi kuona kiasi chote cha pesa hiko.
Babam nerede?
Alafu kwanza baba ndo kasababisha matatizo yote haya.
O zaman git Uygar'da.
Unaona ukienda kwa Uygar.
Bir tek o çat diye.
Uygar ana hela nyingi, anaweza kukupatia. Jaribu kwa Uygar. Binti akafikiria Uygar.
Hayatta olmaz.
Ambia hapana, kwenye maisha yangu siwezi kufanya hivyo. Unatakiwa ufanye hivyo Sevda, huna kitu kingine cha kufanya.
Başka kimden bul parayı?
Utapata wapi hela? Hela ni nyingi sana. Sevda akafikiria. Anazidi kuvurugwa zaidi. Ni mtu ambaye umpendi, unatakiwa uende kwake akusaidie.
Nereye gidiyorsun?
Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Inaweza kutumika hapa msemo huo. Sevda, sikiliza. Nenda kwa Uygar.
Bilmiyorum.
Unaenda wapi sasa?
Da, beni dinle.
Mimi sijui. Nisikilize.
Zaman git.
Nisikilize basi. Nenda kwa Uygar saizi. Yeye anaweza kukusaidia. Binti nakwambia amevurugwa kabisa. Anaenda lakini hajui wapi anakoenda. Usimlaumu mtu kwa tabia ambayo anayo ama kwa kitu ambacho anachokifanya. Kwanza uliza chanzo chake ni nini. Tunarudi kwa mwamba Uygar, yupo nyumbani kwake. Ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Macho yote yako kwenye picha ya Sevda. Hakika huyu mtu ni Majnun.
Yaani kichaa kabisa juu ya Sevda. Anampenda ile mbaya. Sio kwamba anatania, ana upendo wa dhati.
İyi akşamlar.
Lakini Sevda hampendi Uygar. Akashuka. Cha kwanza alikutana na mlinzi wa Uygar,
Hoş geldin.
Burada mı?
anaitwa Sap.
Görüşmem lazım.
Huyu jamaa anaitwa Sap. Akamwambia vipi, umekuja kwa Uygar? Anajua kwamba upo hapa?
Vereyim hemen.
Alijua kwamba utakuja? Basi ngoja nimpigie kwanza. Ilibidi ampigie Uygar. Uygar kata anaangalia picha ya Sevda, mara simu ikawa inaita.
Ne var Sarp?
Niambie Sap.
Sevda Hanım geldi.
Sevda amekuja hapa. Hey, kama ndoto vile. Mimi naangalia picha yake alafu mtu yuko nje. Sevda?
Acil görüşmek istiyorum.
Amesema anataka aonane na wewe haraka. Vizuri.
İçeri al.
Msimcheleweshe sasa hivi, mleteni haraka sana.
Sevda Hanım buyurun.
Sawa Sevda, nenda. Hey, jamaa anafurahi. Yaani mtu unamuwaza alafu unafumbua huyo hapa. Lakini mwenzake anakuja na matatizo yake. Kwambia Uygar atulie, yani aamini. Sevda anakuja kwangu. Haya maajabu bwana. Okay, hatimaye kuku kaingia bandani. Kuku kaingia bandani, mfugaji na kisu chake. Atamfanya nini Sevda? Kwanza na tabasamu, mtoto sura nzuri ameingia. Japo uso wake na stress lakini bado anavutia.
Bana
Hatimaye umekuja kwangu.
seni gördüğüm ilk günden beri bu an.
Tangu siku ya kwanza nilivyokuona, nilitegemea, nilikuwa natamani siku hii itokee wewe kuja hapa kwangu.
Gel otur şöyle.
Karibu, njoo ukae. Unakunywa nini?
Vaktim yok Uygar Bey.
Sasa mimi sina muda kabisa Uygar.
Benim
Mimi zungumza binti. Uygar anamsikiliza.
100 bin lira borç para.
Nina shida ya kupata lila 100,000.
Hemen şimdi.
Sasa hivi.
Borç mu?
Deni au?
Borç.
Itakuwa kama deni, nitakulipa hapo baadaye.
Onu da ödeyeceğim.
Naomba uniazime lila 100,000.
Bu parayı niye istediğini sorabilir miyim Sevda?
Naweza nikakuuliza kwa nini unazitaka hizo pesa zote Sevda? Pesa ni za nini?
Sormayın lütfen.
Tafadhali usiniulize.
Benim için önemli bir konu.
Kwa sababu ni muhimu sana kwangu.
Hayati bir mesele.
Hapa tunazungumzia maisha na kifo.
Bak Sevda.
Unajua Sevda, babako amekopa hela nyingi sana kwangu.
Babanın
Ana madeni mengi sana kwangu. Unamaanisha nini kusema hivyo?
yani borç olmaz.
Kusema kwamba nitakudai, hiyo haitafanya kazi. Siwezi kukudai.
Zaten
Kwa hiyo
bir saniye beni bekler misin?
hebu subiri kwanza. Uygar ameingia ndani, sijui ameenda kufanya nini, lakini amemwambia subiri. Amesema yeye hawezi kumkopesha kwa sababu baba yake anamdai sana. Mara muda huo simu inaita. Kutoka kwa nani? Ni Sinani anapiga.
Alo Sinan.
Hey, Sinani. Hey, dada.
Pilotun adamı aradı. Çok az var.
Watu wa pilot wamenipigia tena. Wanasema wanataka fedha, umebakia muda mchache. La sivyo wananiua. Mimi nitafanya nini dada?
Alet abla.
Naomba unisamehe kwa kila kitu. Usiongee ujinga. Tulia kwanza.
Tamam tamam, ben hemen getireceğim.
Nitakuletea hela sasa hivi, nisubirie. Mara muda huo Uygar anarudi na kitita cha fedha mkononi mwake. Woo! Unataka fedha binti? Fedha hizi hapa. Lila 100,000 hizo hapo unazozihitaji.
Sevda.
Hizi ni hela zako Sevda. Sevda akatabasamu. Hizi ni fedha zako. Je, achukue? Alimsogelea karibu.
Teklifimi kabul edersen
Kama utakubaliana na ofa yangu, kila kitu changu kitakuwa ni cha kwako.
bütün
Kila ninachokimiliki kitakuwa chako pia.
Teklifiymiş bu.
Unamaanisha nini?
benim ol.
Kuwa wa kwangu. Kuwa mpenzi wangu.
Şimdi.
Sasa hivi.
Burada.
Hapa. Nahitaji penzi lako. Yanahitaji apate penzi hapa hapa.
Sen
Unasemaje? Hivi unanifikiriaje mimi? Hapana, usinifikirie vibaya mrembo.
Sen benimle.
Kubali nikuoe.
Karım olmayı kabul et.
Kubali kuwa mke wangu.
Sonsuza kadar mutlu ederim seni.
Nitakufanya uwe na furaha.
söylediği biriyle böyle konuşur mu? Utanmıyor musun sen?
Hivi una aibu wewe?
Seni Sevda.
Nilikuwa nasubiria muda mrefu sana Sevda.
Bırak.
Nipate muda kama huu.
Neler aşığım.
Niache.
Ne yapıyorsun?
Mimi nakupenda Sevda.
Dayanamıyorum.
Siwezi kuvumilia tena.
Delirdin mi Uygar, bırak!
Nimesema niache Uygar, niache.
Anlamıyor musun? Seni düşünmediğim bir...
Siwezi kupumua juu yako. Napata shida. Niache! Unafanya nini? Niache bwana. Niache Uygar. Wanifanye niwe chizi. Niache.
Desem senin olsun. Seni çok seviyorum.
Sasa jamaa anaamua kubaka. Na kufa kwa ajili yako Sevda. Jamaa amejipinda kama jogoo vile. Sevda kuna kitu anachukua pakifanikiwa kupata tu anayo.
Çok seviyorum seni.
Mimi nakupenda Sevda. Niache nimekwambia. Imo. Aha. Uygar chini. Sijui kama hajaua. Sevda katika kujitetea kuona namna nyingine zaidi ya kumzibua kwenye kichwa chake. Rudisha akili kwenye kichwa hiko. Maana wanasemaga wanaume na vichwa viwili, akianza kufikiria kwa kichwa kingine kile, basi kichwa cha juu kinakuwa hakina kazi yoyote. Kwa hiyo akakirudishia fahamu. Acha kufikiria kwa kichwa cha ziada, fikiria kwa kichwa chako. Alimzibua na hiyo. Sevda kafanya uharifu tayari. Anataka kuondoka, kina akiangalia zile hela hizi hapa ambazo ndizo zilizomleta. Atafanya nini sasa? Uygar na ugulia. Yaani fahamu zinarudi kwenye kichwa halisi. Achana na kichwa cha bandia ambacho hakina ubongo wala fuvu. Akabeba zile fedha. Akaona hapa sina kingine cha ziada, ni kuchukua fedha na kumpelekea kakangu Sinani asiweze kuuliwa. Hii kesi nitakuja kuijibu siku nyingine. Alitoka spidi sana. Nje yupo Sapu pamoja na mlinzi mwingine, walinzi wa Uygar. Binti anatoka akiwa na wasiwasi, lakini akiwa ni mwenye haraka pia. Wakati huo Uygar ndo anaanza kupatapata fahamu. Akiangalia akatolewa kisusio. Swanga twale inamtoka. Ngea binti kanizibua, fahamu imerudi saizi. Muda mwingine huwaga tunapoteleaga na fahamu jamani. Sevda? Binti anaonekana na wasiwasi. Hapa akili zimerudi saizi. Kichwa kingine na sidhani kama sasa kitakuwa kinafikiria tena. Sasa namwangalia, mbona anatoka kwa spidi sana? Mara simu ikawa inaita.
Patron.
Hello boss. Sap.
Sevda nerede?
Sevda yuko wapi? Amepita hapa anakaa na haraka.
Çabuk.
Ameniibia hela huyo. Shens.
Bekle sen burada.
Nisubiri hapa. Ilibidi Sap aanze kumkimbiza Sevda. Sasa hapo napata picha wakati movie yetu inaanza tulimwona Sevda anakimbia. Sasa hiki ndo kisa kizima, kwa nini alikuwa anakimbia? Kwa nini polisi walikuwa wanamtafuta? Polisi, kuna mtu amemwibia Uygar hela hapa, ameelekea huku. Kimbizeni, kimbizeni. Kwa hiyo hapa sasa tumejua kisa kwa nini Sevda alikuwa anakimbia muda ule.
Tuğçe diye bir arkadaş.
Alimpigia simu Koksal akamwambia Sevda yuko wapi? Yupo kwa Tugcha. Unaweza kunipa address yake?
Bir dakika.
Subiri kidogo. Heal.
Tuğçe'nin adresini ver.
Hebu nipe address ya Tugcha. Anaitaka Uygar.
Uygar Bey bir şey sor.
Lakini nikuulize Mr. Uygar, kwa nini unataka kujua Sevda alipo?
Sizin orada ne iş?
Amekufanyia nini?
Paramı çaldı.
Ameiba pesa zangu. Nini?
Paranızı mı çaldı?
Kaiba hela? Mungu wangu, hongera sana haya.
Gözünü
Mtoto wako ameshaanza kuiba saizi.
Ne?
Hare, nilikwambia tu tunawalea vibaya hawa. Mwanangu hawezi kuiba.
Ya?
Ataibaje? Ndio kashaiba sasa, kafanya hivyo. Hebu nipe anwani. Okay, kumbukumbu tunarudishwa nyuma mpaka pale ambapo tulikuwa tumeishia mwanzoni. Kwamba tumeshajua kwa nini Sevda alikuwa anakimbia na kwa nini alikuwa ameingia kwenye ile nyumba. Sasa tunarudishwa katika tukio pale pale ambako tulikuwa tumeishia katika episode ya kwanza.
Sandığını düşünüyorsun.
Sasa kuna mtu ambaye ameiba, yeye ni msichana.
Hocam.
Alafu huyo msichana ni malaya tu, hana kazi yote ya kufanya. Malaya.
Ya işine bak.
Bwana kaka, nenda bwana na biashara zako, achana sisi. Huyo mtu ameiba fedha kutoka kwa huyo mfanya biashara.
Hayır, görmedim.
Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 5 ya Love and Secret, mapenzi na siri. Na hii hapa sote The Viper, Mapi DJ Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness 0713098636. Mtafute kwa business nyingine kutoka Magic Voice. Moja kwa moja hadi katika sehemu ya 6 ya Love and Secret, mapenzi na Siri. Hii hapa sauti the Viper Mapi DJ.